Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami, katika kitabu Nikah, babu sadaki, mlango wa mahari. Naam, sadaqul mithli, yani sadaka, yani mahari ya mfano wake yule mwanamke yule aliolewa. Wa an Alqamata, anatokana Alqama, an Ibn Mas'ud, anatokana na Ibn Mas'ud. Huyu Alqama huyu ni tabi'i, tabi'iyun jalil. Huwa Alqama ibn Qais, tabi'i jalil. Rawa an Umar wa Ibn Mas'ud wa ghayrihima, amepokea naye kutoka Sayyidina Umar ibn Khattab na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud na wengineo radhiallahu anhum katika maswahaba. Warawa lahu jamaatu, na kuna jamaa kundi limepokea kutoka kwake huyu Alqama ambaye naye ni tabi rahmatullah alayhi. Wa mata sanata 61, amekufa mwaka 61. Annahu, hakika yeye huyu Alqama, saala an rajulin tazawaja imra'atan, aliuliza huyu Ibn Mas'ud. Maana Alqama kapokea kutoka kwa an Ibn Mas'ud, kapokea kutoka kwa huyu Ibn Mas'ud, annahu, kwamba Ibn Mas'ud saala an rajulin, ameuliza kutokana na mtu tazawaja imra'atan, yule mtu kaoa mke, walam yafrid laha sadaqan, na hakumfaradhia manake mahari yake yale kumpa, walam yadkhul biha, manake hakutaja ile mahari kwa ufupi, ile lam yafrid, hakumtajia mahari nitakupa kitu gani. Walam yadkhul biha, na yule jamaa baada ya kuoa hakuingia naye ndani yule mkewe, hata mata, mpaka huyu mume kafa, huyu mume ukafa, hata mata, mpaka huyu mume huyu alomuoa yule mwanamke akawa hajaingia naye ndani, akafa mume. Tusikilize hiyo, ishatokea hii mtano. Faqala Ibn Mas'ud, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud akasema huyu radhiallahu anhu, laha mithlu sadaqi nisaiha, huyu mwanamke huyu aliofiwa na mumewe ambaye hakuingia naye ndani, ana yeye huyu mwanamke mfano wa mahari wa wanawake wenziwe katika familia yake, kwao wanaolewa vipi, nafahamu mahari yao kiasi gani? Basi apewe huyu, japo kuna jamaa amekufa kumwingilia ndani, hakuingia naye ndani. Laha mithlu sadaqi nisaiha, ana yeye mwanamke huyu ambaye sasa hivi ni kizuka, amekaa eda kumkali yule mume ambaye kamuoe, lakini hakutajwa mahari wakati kufunga ndoa, na pia ule mume hakuingia ndani na mkewe, sawa? Atoe mahari ya mfano wake mwanamke kwao kiasi gani wanaozana. Mwanamke akiwa bikra, akiwa na mahari yake, mfahamu? Nitakuja kueleza alafu maana yake mfano wake. Alafu akasema wala la waksa, wala hakuna waksa kupunguza, mfahamu? Wala la waksa, hakuna kupunguza. Haya, alafu akasema wala shatata, wala hakuna kufanywa jeuri yule mume yule, ambapo bwana basi sasa toa kitu zaidi, akaambiwa atoe zaidi. Kwanza haitaki kupunguzwa, mwanamke yule apewe mahari mfano anapopokea kwao mahari, au sio?
Kisha pia na mume asifanyiwe dhulma na jeuri kwamba basi utatoa kitu zaidi kadha. Maana yake vipi? Kisha kufa yule mume, au sio? Sasa kwamba watu wanaona hapa patupoteza na mali yule mume, tutatoa mahari kiasi kadhaa, wafanye jeuri. Wasifanye hivyo. Tuko jamani? Naam. La waksa, hakuna kupunguza huyu mwanamke akakosa haki yake, wala shatata, wala hakuna kumfanyia jeuri yule mume, kumfanyia dhulma. Wa alaiha aliddatu, na huyu mwanamke pia atakaa eda. Sajaingia ndani na mumewe pia atakaa eda. Wala hal mirathu, na huyu mke pia atamrithi yule mume yule. Uzungumza watu maneno, ikitokea kesi kama hivyo, watu kila mtu anasema harithi bwana. Watu wanabuni kwa vichwa sasa. Harithi bwana. Anasema haya itakuwa na mahari pia haiwezekani apewe. Jamaa hajaingia naye ndani. Unafahamu eh? Wanabuni watu kwa vichwa. Wala hal mirathu, na mirathi atapata. Faqama Ma'qil ibn Sinani, akasimama huyu Ma'qil ibn Sinani al-Ashja'i, al-Ashja'i rahmatullah alayhi. Tuko? Aha. Huyu sahaba huyu lakini huyu Maqil ibn Sinani al-Ashja'i, huyu sahaba huyu tutakuja kumueleza. Faqala, akasema qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amehukumu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam fi Barwa binti Washiqin, mwanamke huyo katika huyu mwanamke anaitwa Barwa binti Washiqin radhiallahu anha, mraata minna, mwanamke ambaye anatokana na sisi al-Ashja'i, katika kabila la Ashja'i mraata minna, mwanamke ambaye anatokana na sisi katika Ashja'i. Mithla ma qadaita, mfano namna ulivyohukumu, anamwambia Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Sawa, huyu Maqili ibn Sinan al-Ashja'i radhiallahu anhu anamwambia Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, qadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amehukumu Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam fi Barwa binti Washiq, kwa huyu mwanamke anaitwa Barwa binti Washiq, aliolewa na ilitokea kadhia kama hii, hakuingia ndani na mumewe, kisha mume akafa na yale mahari hakufaradhiwa wakati wa kufunga ndoa, kitu gani apewe? Tumefahamiana eh? Akaambiwa kwamba apewe maharul mithli na atakaa eda na atamrithi mumewe. Mtume salma alihukumu kwa nyuma, na huyu Sayyidina Abdullah bin Mas'ud akamhukumu kama alivyohukumu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema hivi, huyu Maqil ibn Sinani kumwambia huyu Sayyidina Abdullah bin Mas'ud aliposema qadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Barwa binti Washiq mra'atan minna, mwanamke ambaye anatokana na sisi katika kabila la Ashja'i, mithla ma qadaita, mfano ulivyohukumu. Fafariha biha ibn Mas'ud, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu akafurahi, akaona kwamba amesibu, amepata katika ile hukumu alipoitoa. Kumbe Mtume salama kwa jumla alihukumu kama hivi alivyohukumu yeye. Na hii ndio raha ya kusoma na kufahamu. Na huyu ni sahaba Mtume, kapokea vizuri ilmu kwa Mtume sallam, kwa hivyo hakuripua tu. Haya, hadithi rawahu Ahmadu wal arba'atu, na wanne wale Imam Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah ndio walipokea hadithi hii. Anasema an Alqama ibn Qais Abu Shibli ibn Malik ibn min Bani Bakri ibn Nakhi, kutokana katika Bani Bakri ibn Nakhi Nukhai. Huyu bwana ruya an Umar, imepokewa kwake kutoka kwa Sayyidina Umar Ibn Mas'ud na kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, au rawa an Umar, kapokea kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar, kwa Sayyidina Umar na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Wa huwa tabi'un jalilun, tabi'i huyu mtukufu, ishtuhira bihadithi ibn Mas'ud wa suhbatihi, amepata mashuhuri kwa hadithi ya huyu Ibn Mas'ud. Wa huwa ammu al-Aswad an-Nukhai, naye ni ammi wa huyu al-Aswad an-Nukhai. Mata sanata 61, amekufa mwaka 61. Haya, an Ibn Mas'ud, hadithi kutokana na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, annahu sa'ala an rajulin, Sawa? Au sala rajulun.
Mie suila.
Ha?
Suila.
Kwako kuna suila. Naam. Huku pia kwenye kitabu cha pili maandiko annahu suila an rajulin, aliulizwa kutokana na mtu tazawaja mraatan. Hii naona ndio imekaa vizuri. Unafahamu eh? Suila kwako saala. Huku kuna an Ibn Mas'ud annahu sa'ala an rajulin tazawaja imra'atan wa lam yafrid anna laha sadaqa wa lam yadkhul biha hatta mata. Wa qala Ibn Mas'ud, hii ilikuwa sawa ni annahu suila an rajulin tazawaja imra'atan. Hii ndio sawa bana, sawa eh? Hii ndio sawa bana. An Alqama an Alqama an Ibn Mas'ud, kana an Alqama anasema inatokana huyu Ibn Mas'ud annahu suila an rajulin tazawaja imra'atan, kaulizwa sana Abdullah ibn Mas'ud kwamba kuna mtu kaoa mwanamke walam yafrid laha sadaqan, huyu bwana huyu alioa hakumfaradhia mahari yake yule mwanamke, yani hakumtajia mahari nakupa kitu kadhaa, sawa. Walam yadkhul biha, wala hakuingia naye ndani. Kwa hivyo tuweke sawa kwenye vitabu hivyo. Suila huku hii kwenye hii iPad imeandikwa hata hii sawa bwana, hata imeandikwa wa Alqama ibn Mas'ud annahu sa'ala an rajuli tazawaja imra'atan. Inaweza kuwa kwamba yeye huyu Alqama, haiwezekani huyu an Alqama an Ibn Mas'ud annahu, kwamba huyu Ibn Mas'ud, Alqama anaeleza kwamba huyu Ibn Mas'ud ameulizwa kumuuliza mtu tazawaja imra'atan walam yafrid laha sadaqa walam yadkhul biha hatta mat. Faqala Ibn Mas'ud, haiji sawa hiyo hivyo ameulizwa suila ndo sasa. Tayib, basi alipoulizwa faqala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akasema laha mithlu sadaqi nisaiha la waksa, ana yeye huyu mwanamke ambaye kizuka aliofiwa na ule mumewe ambaye hakuingia naye ndani, na wakati alipofunga ndoa yule mume hakutaja mahari gani atatoa kumpa huyu mke, tupo ana yeye nini? Mithlu sadaqi nisaiha, ana mfano wa mahari wa wanawake wenziwe, la waksa, wala kuna kupunguzwa. Akapunjwa kuonekana huyu mume kafa, tumuone huruma, mume kafa, sababu na mke kidogo apunguziwe mahari yake, haiwezekani. La waksa bifatil wawi wa sukuni alkafi, waksa wasini muhmala na sini sukuna nukta, huwa naqsu ni kupungua, kupunguza, ai la yunqasu min mahari nisaiha, haitopunguzwa kutokana na mahari ya wanawake wenziwe. Wala shatata bifati shini almujama wa bitai almuhmala, shini na fataha na te na fataha isiyokuwa na nukta. Wa huwa aljawru, jauri tu kufanywa mtu, ai la yujaru ala zawji, hatofanywa jeuri yule mume, biziadati mahariha ala nisaiha, kumzidishia kwa vile kafa yule mume, aambiwe sasa mke huyu apewe mahari zaidi vile anavyopewa wanawake hao kwao, sawa eh? Wa alaiha iddatu, na juu yake imemlazimu kaida. Walaha almirathu, na atamrithi mumewe. Faqama Maqilun bifati mim wa sukuni alaini, Maqilu almumala sukuna nukta aini, wa kasri qaf, na qaf ina kasiri. Ibn Sinani bikasri sin mumala fanuni faalif fanun. Al-Ashja'i bifati hamza shin mujama sakina. Watu wanaandika kila kitu sawa sawa, jina litamke uzuri. Wa Maqilu huwa ibnu Abu Muhammad, huwa Abu Muhammad shahida fatha Makkah, huyo amehudhuria katika vita vya Makkah, katika ukombozi wa Makkah radhiallahu anhu. Wa nazala al-Kufa, ameshuka katika mji wa al-Kufa katika miji ya Iraq. Wa hadithu fi ahli al-Kufa, na mazungumzo yake katika watu wa Kufa.
Wakutila yawm al-harra sabran, ameuawa huyu siku ya vita ya Harra, kauawa kide kidogo vile, katwa hichi kumwebua hichi, ndio kuuliwa sabran. Kuuliwa mtu kwa njia kuadhibiwa, katwa kiungo hichi, katwa hichi mpaka kamalizika. Hii Uislamu umekataza. Basi faqala qadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Barwa, huyu Maqilu anasema amehukumu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam katika huyu mwanamke Barwa bifatil bai almuwahhada, huku kwenye vitabu vingine imewekwa birwa, barwa ndio sawa sawa, bifatil bai almuwahhada yenye nukta moja chini, wa sukuni rai na rai na sakna bar, wa fatil wawi na wawi na fataha barwa, fa ain kisha kuna ain muhmala isiyokuwa na nukta barwa, Barwa binti Washikin huyu biwawi maftuhati iliyokuwa na fataha, fa alifun kisha alifu, fa shinu kisha shini, Barwa binti Washikin mojama shini iliyokuwa na nukta tatu, fa qafu kisha qafu, mra'atan minna au mra'atan minna, mwanamke huyu anatokana na sisi, bikasri mimi fanun mushaddada fa alifun. Mithla amehukumu Mtume wa Mwenyezi Sallam katika huyu mwanamke anaitwa Barwa binti Washikin, anatokana na sisi kabila la Ashjai. Amehukumu vipi Mtume wa Mwenyezi Sallam? Mithla ma qadaita, mfano alivyohukumu wewe Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhuma. Fafariha biha Ibn Mas'ud, akafurahi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud kwa hukumu yake hiyo, kumhukumia mwanamke huyo. Rawahu Ahmad wal arba'atu wa sahu Tirmidhi minhum Ibn Mahdi wa Ibn Hazm. Wa qala la maghmaza fihi li sihhati isnadihi. Maghmaza anaweza kama kufunga jicho sijui ake haina tatizo hadithi katika kusifu yake katika isnadi yake. Wa mithluhu, na mfano hivyo pia, mfano huyo Ibn Hazm. Qala al-Bayhaqi, amesema Bayhaqi pia fi khilafiyat kitabu. Wa qala ash-Shafi'i, al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu akasema la ahfadhuhu min wajhin yathbutu mithluhu, mimi sihifadhi hii hadithi kwa njia nyingine, njia mfano kama huu ambao umethibiti. Waqala, akasema Imam Shafi, lau anasema lau thabata hadithu Barwa la qultu bihi, la imethibiti hadithi ya huyu Barwa ya kwamba mtume kahukumu hivyo, basi mimi ningesema na hii hivyo hivyo, la qultu bihi, na mimi ningesema hivyo. Waqala fi al-ummi, Imam Shafi radhiallahu anhu akasema katika kitabu chake cha al-Umm, in kana yathbutu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa huwa aula al-umur, ikiwa imethibiti kutoka kwa Mtume sana katika mambo aliyokuwa bora mno. Hii kadhia iliyotokea hapa kwenye hadithi hii. Wala hujjata fi ahadi duna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wala kuna hujja yenye kutumiwa kwa yoyote isiyokuwa ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa in kabira, hata huyu mtu akiwa ni mkubwa vipi. Wala shay'a fi qawlihi illa ta'atullahi bitaslimi lahu, wala kuna kitu katika neno lake isipokuwa kumtii Mwenyezi Mungu, bitaslimi lahu, kumkubali yeye Mtume sallallahu. Wala mahfadhu anhu an wajhi yathbutu mithluhu marratan yuqalu an Maqil ibn Sinani wa marratan an Maqil ibn Yasari wa marratan an ba'di ashya la yusam. Anasema hii ndio kitu ambacho kimemtia kuona jina hili limegozwa gozwa hivi. Hadha tadhifu Shafi, huko ndio kudhoofisha kwa Imam Shafi hadithi bil istirabi. Wadha'afahu al-Waqidi bi annahu hadithun warada ila al-Madina min ahli al-Kufa fama arafahu ulama al-Madina. Hadithi hii imekuja kwa watu wa Madina kutoka kwa watu wa Kufa, na kwamba wanasema hakuna aliyejua hadithi hiyo katika ulama wa Madina. Waqad ruwiya, na hakika imepokewa an Ali radhiallahu anhu, inatokana na Sayyidina Ali, na maneno mengi sana hadithi, annahu raddahu, amerudisha hadithi hii Anna Maqila ibn Sinani a'rabiyun bawalun ala aqibihi, kwamba huyu Maqil ibn Sinan huyu ni mbedui, bawalun, bawalu si mkojoaji sana, akojoa kojoa kwenye visigino vyake na mikojo mikojo, bawal. Wajiba, amejibiwa bi anna al-ittiraba ghairu qadihin. Hii ittirab iliyotokea kwanza kubadilisha jina huku mara hivi mara hivi, kwa na kitabu cha Umu cha Imam Shafi anasema ghairu qadihin, haiti. Amejibu anasema haiti kombo hiyo, biannahu mutaraddidun baina sahabi tu wa sahabi, hiyo inataraddad kuzingazinga tu, ima ni sahaba huyo au sahaba huyo, ama sahaba wote wako sawa sawa. Wa hadha la yut'anu bihi fi riwaya, na hii haitui kombo katika riwaya. Wa an qawlihi, anarudi hizi illa zilizotiwa hizi. Wa an qawlihi innahu yurwa an baadhi ashya, kwamba hii imepokewa na kauli yake Imam Shafi, imepokewa na baadhi ya ashya. Fala dhuru aidan, pia idhuru, liannahu qad fassara dhalika alba'd bima aqili waqad tabayyana anna dhalika alba'd sahabi, kwamba maaqili inajulikana kwamba wengine fasiri hivyo, imejulikana kwamba hii ni baadhi yake ni kwamba ni sahaba. Wa amma adamu ma'rifati ulama al-Madina wala yuqdahu biha ma adalati rawi, pia kukosekana kujua watu wa Madina kwamba hii hadithi sisi hatuitambui haitii kombo hiyo, pamoja na uadilifu wa yule mpokezi. Mpokezi akiwa mwadilifu hadithi itakubaliwa. Sasa watu wa Madina wakisema hatujui sisi, hatuijui hadithi, haitakuwa hoja hiyo. Tupo wa amma riwayatu an Ali radhiallahu anhu faqala fi al-Badr Muniri, anasema katika kitabu Badr Muniri, Badr Muniri sherehe ya Bulugh Marami iko nyingine ipo. Hiyo nyingine ile Badr Tamamu, ile Al-Badr Tamamu, hiyo Badr Muniri nyingine. Katika kitabu kingine Badr Muniri anasema lam yasi anhu, haikusi kama sana Ali kasema maneno haya kwamba huyu jamaa ni Arabi bawalu ala akibihi, ala akibihi, haijasi kwamba sana Ali kasema maneno kama haya. Ala, kwa huyu ni sahaba kisha mtia ila kama hivyo haisi. Hata kufasili fasili pia kuna wasiwasi, vipi mtu mkojozi jikojolea miguuni. Wakad rawa al-Hakim min hadithi Harmala ibn Yahya annahu qala sami'tu ash-Shafi'i yaqulu in sahha hadithu Barwa binti Washiq qultu bihi, ikisi hadithi ya Barwa binti Washiq iliyoelezwa kwamba Mtume sana kahukumu kuhusu Barwa, basi mimi nimesema na mimi pia hapo hapo nimeingia kuikubali hadithi. Qala al-Hakim, al-Hakim yasema rahmatullah alayhi, qultu sahha, asema mesihi, faqul bihi. Al-Hakim sio anamwambia nani huyu Imam Shafi, imesihi. Kwa hivyo sema kwamba imesihi. Unafahamu? Hakim katika mapokezi hadithi hapa. Qala al-Hakim sema qultu sahha, imesihi, faqul bihi, basi sema kwamba imesihi na wewe. Kuna watu nyuma yako wanakukubali wewe Imam Shafi. Anaambiwa na Imam Hakim rahmatullah alayhi. Wa dhakara Daraqutni al-ikhtilafa fihi fi al-ilal thumma qala wa ansabuha isnadan hadithu Qatada illa annahu lam yahfadh isma as-sahabi, hajahifadhi jina la sahaba. Qultu la yadhuru jahala tasmihi. Sanani huyo Sanani mwanachuoni mkubwa huyo anasema mimi nasema pia haikudhuru kujingikiwa na jina lake huyo, ala rai muhadithina, kwa rai ya muhadithina, muhadithina wameweka habari hizi, anasema haidhuru. Wama qala al-musannifu, na yale ambaye amesema mtunzi huyu mwenye Bulugh Marami al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah fi Talkhis al-Khabir al-Habiri, kitabu hichi Talkhis al-Khabir, min anna al-haditha Barwa بأن من أن لحديث Barwa شاهدا من حديث عقبة بن عامر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم زوج امرأة رجلا فدخل بها. Kuna hadithi Mtume sana kamwozesha mwanamume, mle jamaa akaingia naye ndani, walam yafrid laha sadaqan, kumtajia mahari yake kwamba kiasi gani. Wahadharatuhu alwafa, kifo kikampata mwanamke sasa, sio mwanamume, akafa mke. Hii hadithi tunasoma kwenye mlango hii, kafa mume, sawa. Hii kafa mwanamke.
Qala, Mtume sana anasema ushidukum, na kushuhudilisheni nyinyi, anna sahmi bi Khaybara laha, kwamba fungu langu lilikuwa liko Khaybara ni mahari yake mwanamke huyu. Akhrajahu Abu Dawud wal Hakim rahimahumullah. Fala yakhfa, fichikani, alla shahadata lahu ala dhalika lianna hadha fi imra'atin dakhala biha. Hii haina ushahidi hii kwa hilo, kwa sababu huyu mwanamke jamaa fi lianna hadha fi imra'atin dakhala biha, huyu jamaa kwa mwanamke kaingia naye ndani, zaujuha mumewe. Naam, asema ndio. Fihi shahidu annahu yasihu nikahu bighairi tasmiya, lakini hadithi hii ndio iliyotajwa hapa sasa hivi na sherehe kwamba inasihi ndoa bila kutaja mahari. Sawa, watu wameshika mashiko mengine, lakini sio haya tunazungumza sisi katika hii matni. Wal hadithu, na hadithi dalilu, ni dalili ala anna almar'ata, kwamba hakika mwanamke tastahiqu kamala almahri bilmauti, anastahiki kupewa mahari kwa ukamilifu kwa kufa. Wa in lam yusamma laha zawj, wa in lam yusammi laha zawj, hata kama mume hakutaja ni mahari kiasi kadhaa, wala dakhala biha, wala kwamba hakuingia naye ndani. Tunarudi kwenye hadithi ya matni tuko watastahiqu mahara mithliha, na atastahiki kupewa mahari ya mfano wake. Wa fil mas'alati qawlani, al-awwal wal amalu bil hadithi, hadithi inafanywa kazi kauli ya kwanza. Wa anna tastahiqu al-mahara kama dhukira, atastahiki kupewa mahari kama ilivyotajwa. Wa qawlu Ibn Mas'ud ijtihadun muwafiqun lidalili, na kauli ya huyu Ibn Mas'ud radhiallahu anhu ni jitihada yake imewafikiana na dalili. Wa qawlu Abi Hanifa wa Ahmad wa akharina, wadalilu alhadithi, hapo sikufahamu. Wama tuina bihi fi qad samita daf'ahu, yalolotiwa kombo katika hii hadithi. Umesikia kile ambacho kilichokingiwa kuepushwa na kombo kama hiyo aibu. Wathani, ya pili katika kaulani la tastahiqu illa miratha, hastahiki kupewa mahari isipokuwa apewe mirathi tu. Hii kauli nani? Ni Ali bin Abi Talib wa Ibn Abbas hibrul umma wa Ibn Umar wal Hadi. Hawa watatu masahaba ridwanullah alaihim. Hao wengine wal Hadi, huyu Imam al-Hadi katika Ahlul Bait, wa Malik na Imam Malik, wa ahadu qawli Shafi'i, na moja katika kauli ya Imam Shafi'i rahmatullah alayhi. Hawa wamesema mahari hana, lakini mirathi ya tarithi mahari hana. Qalu, wamesema lianna sadaqa, sababu haya mahari iwadhun, ni badalihi. Fa idha lam yastawfi zawju almuawwad, ikiwa kupata manake mume ile badali anhu, kile ile badali yake anachotaka kutoa, lam yalzam qiyasan ala thamani mabi, hapo lazimu hapo kwa kutumia kiasi kama thamani ya mabi. Hapa hapo tutoa kiasi, manake mume ndio ingia ndani, vipi tena tuwe mahari? Hii ni kauli ya Imamu Ali na Ibn Abbas na Sayyidina Abdullah bin Umar na Imamu al-Hadi na Imam Malik na moja katika kauli zake Imam Shafi'i. Qalu, umesema wal hadithu fi tilka al-mata'in, wal hadithu fi, ndani yake tilka al-mata'in, mna zile kombo zilizotajwa zile. Ila kulna, tumesema al-mata'in qad dufiat. Nani huyu Asanani anasema yale zile kombo zilizotiwa zile, ila sio hapa hivi hivi kama tulivyotaja kule, qad dufiat, zimeepushwa zote na kukingwa kwamba hakuna kupatikana kombo. Fanadha alhadithu lilistidlali fa huwa aula min alqiyas. Kwa hivyo imesimama hadithi kwa kutolewa dalili na imekuwa ni bora kuliko kutumia kiasi. Sasa kwamba hapa pafa hivi, hizi kauli zote hizi kama huyu Sanani anazikataa kwamba hadithi ifanywe kazi. Tuko naam, hiyo aliyopo ndani hii Subulu Salam. Sasa huku ndani ya Ibana kwanza anasema katika almana alijmali, hadithi ina maelezo, hadithi ndio mambo ya hukumu hizi. Fahamu? Tunasoma hukumu sisi ndani ya kitabu hichi Bulughul Marami Min adillati al-ahkam. Kitabu hichi ndio kitabu yake. Kwa hivyo huwezi kuipita hadithi juu kwa juu tu. Hukumu anasema lamma ittafaqa al-ulama, zama walipokuwa mafikiana wanazuoni, anna almar'ata, hakika mwanamke, idha aqada alaiha rajulun, akifunga naye ndoa mwanamume akafunga ndoa na mwanamke huyo, walam yusammi laha maharan, mume akawa kumtajia yule mke mahari yako kitu kadha, annahu yufradu laha almahru bidukhulihi biha, mahari yatafaradhishwa pale baada yule jamaa kuingia ndani na yule mkewe. Thumma innahum, hiyo itifaki ulama, thumma innahum, kisha ulama ittafaqu, wamewafikiana ala annahu, kwamba yule mume intalaqaha, akimwacha yule mke, wakana samma laha mahara, na akawa amemtajia yule mke mahari yako kitu kadhaa, walam yadkhul biha, akawa hakuingia naye ndani, falaha nisfu lmahri, jamaa huyu atatoa nusu mahari kumpa yule mke. Mfahamu, muwafikiane, akimwacha wakana samma laha mara, akamemtajia mahari kupa kitu kadhaa, walam yadkhul biha, na akawa hakuingia naye ndani, falaha nisfu mahari, yule mwanamke atapewa nusu mahari. Tupo shimtajia nitakupa milioni 2, kisha kamwacha kuingia naye ndani, atatoa milioni 1 ampe. Tupo Jaat hadhihi alwaqi'atu ma'dhara, hii imekuja kadhia hii na huyu mwanamke nafikiri ma'dhara. Wa hiya naye annahu tuwfi anha qabla talaq, huyu alikufa mumewe kabla kupewa talaka, alikufa mumewe. Wakila wa kabla dukhuli, tena kabla kuingiliwa. Fama alhukmu, nini alhukmu? Atuta nisfu almahari, je atapewa nusu mahari? Fala almahru samma, wala hakuna mahari iliyotajwa, wala talaqu wala talaka haikutoka. Am tuta almahru jami'uhu, am tuta almahara jami'uhu, au atapewa mahari yote. Fahuwa lam yadkhul biha, na yule mume hakuingia naye ndani mwanamke. Hal ta'taddu min ghairi dukhulin, na je atakaa eda bila kuingiliwa? Fahadha min almawdalat, haya ni katika mambo ambayo masala kama nafutana. Walidhalika, na sababu hiyo, jaa fi baadhi riwayati hadha alkhabar inda Abi Daud wa ghairihi rahmatullah alayhima annahum ikhtalafu ilayhi shahran au marratin fi hadha, mwezi kama ndio shahran au mara nyingi tu fi hadha. Falamma afta bi anna laha sadaqu mithliha, kwamba alipofutu huyu Abi Daud na wengineo, ya Abu Daud futu kwamba huyu ana mahari nusu, wa alaiha alidda, ana idda memlazimu, walaha almirathu, na ana mirathi tarithi. Qala fa in yaku sawaban fa min Allah, akasema ikiwa imepatikana sawa katika hii fatwa hii, basi ni kwa taufiki kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaku khata'an, ikiwa imetokea kosa, fa minni, inatokana na mimi mwenyewe, wa minna shaitani, inatokana na shaitani. Wallahu wa rasuluhu bari'an, Mwenyezi Mungu na mtume wake wao wametakasika. Thumma innahu radhiallahu anhu fariha farhan shadida. Hii maneno hii inaonyesha maneno yake huyu katika riwaya ya Abi Daud, inaona katika namna alivyosema huyu Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, ndio maneno yake haya, sio ya huyu Abi Daud, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Thumma innahu radhiya, kisha akaridhia. Thumma innahu radhiallahu anhu, kisha Sayyidina Abdullah bin Mas'ud Mwenyezi Mungu amemradhi, fariha farahan shadidan, alifurahi furaha ilikuwa kali. Lamma balaghathu almuwafaqatu min an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ilipokuwa imemfikia yeye kwamba ile fatwa yake imewafikiana na kauli ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akafurahi sana. Insaha al-khabar, ikiwa hadithi imeswihi, insaha al-khabar. Haya, hapa amesema kasadaki nisaiha, ai nisai qaumiha, wanawake watu wake, wanawake wale wa kaumu yake yule mwanamke, ka akhawatiha, kama ndugu zake wa kike, wa ammatiha, na mashangazi zake, wa banatihinna, na watoto wa kike kwao, mimma naam, wa banatihinna mimma yushariknaha, wale ambao washirikiana nao, fi awsafi jamali, katika sifa za uzuri, walmali, na mali, Walbakara, na ubikra, wa nahwi dhalika, na mfano mimma yutlabu fi nisa, yale ambayo yanatakikana yanayotakiwa kwa wanawake. Hiyo ndio mithliha, mfano wanawake wenzake. Wanawake wenzake ni kama wale ndugu zake wa kike kwao wanaolewa kiasi gani, mashangazi zake na watoto wao wa kike katika ule ukoo wake, sasa wakiwa na ule uzuri wao na mali natoka na mali waliokuwa nao wale watu na bakara, na kwa sababu ya ule ubikra. Hiyo ndio kipimo chenyewe. Haya, fiqhul hadith, naacha mengine yote tushapita kwenye kitabu cha Somo Sana. Fiqhul hadith anasema anna almar'ata, hakika mwanamke, allati aqada alaiha zawjuha, amefunga naye ndoa mumewe, walam yusamma laha maharan, na huyo mume akawa hakumtajia mke mahari, laha kamalul mahri bimautihi, ana ukamilifu wa mahari huyu mwanamke kwa kufiwa na ule mumewe. Wa in lam yakun dakhala biha, japo kwamba huyo mume hakuingia naye ndani mkewe. Wa annaha tarithuhu, na mwanamke huyu atamrithi ule mumewe. Wa huwa qawlu ibn Mas'ud wa ibn Sirin wa ibn Abi Layla wa Abi Hanifa wa ashabihi wa Ahmad wa Ishaqa. Wa qila la tastahiqu illa al-mirath, qila inakuwa ina nguvu, hastahiki isipokuwa mirath. Wa huwa qawlu Ali wa ibn Abbas wa ibn Umar wa Malik Shafi'i wa fi ihda riwayatayn anhu, moja katika riwaya mbili. Wa qalu al-hadith muttarib wa sadaqu iwad fa in lam yastawfi zawj al-mu'awwad anhu lam yalzam as-sadaq. Kama tulivyosema kule, mume kama kupata ile badali yake atatoaje mahari? Qala Shafi'i fi riwayati ukhra laha nisfu al-mahri, asema mahari nusu. Hadha ma ruwiya an Ahmad aidan, pia tukana Imam Ahmad. Wa qila anhu aidan annahu raja faqala bil hadith, yani ash-Shafi'i. Wa qila anhu, pia kwamba Imam Shafi'i kairudia hadithi kama kakubali, mfahamu kwamba yatapita yote hayo kama ilivyopita kwenye hadithi. Tupo ndio maana yake. Haya, alistihlal bisalati, kutaka halali kwa sababu ya kutoa ile sadaka mahari. Wa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, hadithi kutokana na Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake. Qala, amesema man ata fi sadaqi imra'atin sawiqan, aliyetoa katika mahari ya mwanamke akatoa sawiqa au tamran, au akatoa tende kama hizo tunakula sisi hapa ndio tamri. Faqad istahalla, yule mke amekuwa halali yake. Wa rawahu akhrajahu Abu Daud wa ashara ila tarjihi waqfihi, ametoa hadithi ya Imam Abu Daud na kaashiria kuitilia nguvu katika kwamba ni wakfu mawqufu yani. Wa Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema man ata fi sadaqi imra'atin sawiqa, aliyetoa katika mahari ya mwanamke sawiqa. Nini sawiqa? Huwa daqiqul qamhi, unga wa ngano. Sawa, ngano imesagwa. Almaqluwi, ngano yenyewe kwanza ilikangwa. Sawa, ilikangwa kisha ndio ikatwangwa katika unga. Sawa, kama buni inakangwa mwanzo kisha tena ndio inatwangwa, au sio? Buni ya kahawa basi na hii pia. Au dhura, au unga wa mahindi. Adhura ni mahindi. Au shairi, au unga wa ngano. Pia kuna ngano inaitwa shairi. Mfahamu? Pia kuna ngano inaitwa hinta. Au ghairiha, unga kitu kingine ndio inaitwa sawiqa. Au tamran, au mtu akatoa kumpa mwanamke tende. Faqad istahalla, kwa halali yake. Akhrajahu Abu Daud wa ashara ila tarjih waqfihi. Wa qala al-musannif fi tankhis fi Musa ibn Muslim ibn Ruban wa huwa dha'ifun wa ruwiya mawqufan wa huwa aqwa intaha. Wa kana alayhi an yushira ila anna fihi dha'fan ala 'adatihi wa akhrajahu Shafi'i balaghan.
Wal hadith, hadithi hii dalilu ni dalili ala annahu yasihu kaunu al-mahri min ghairi darahimi wadananiri, kwamba kumbe inasihi mahari kuwa isiyokuwa pesa za dirham wala dinari. Sawa eh? Wa annahu yujzi'u mutlaqu as-sawiqi wa tamri, yujzi'u mutlaqu, yujzi'u inatosheleza mutlaqu as-sawiq wa tamri, kwa kuachia za kutoa sawiki unga na tamri. Wa dhahiru wa in qalla, na dhahiri yake hata kama ni kidogo, sio lazima aje na gunia la unga, hata kama katoa pishi tu au kibaba cha kumtosha siku ile, siku nyingine cha kuingia, siku ya kuingia ndani. Wa hizo wa dhahiru wa in qalla, japo kidogo. Fataqaddama taqawilu alulama fi qadri aqall almahri fi sharh hadith alwahibati nafsaha, imetangulia aqawilu ulama, aqwali za wanazuoni rahmatullah alayhim, kiasi cha mahari, fi qadri aqall almahri, kutokana na kiasi kile cha uchache wa mahari. Nyuma huko tumepita fi sharh hadithi alwahiba, katika sherehe ya hadithi yule mwanamke aliyetoa hiba kwa Mtume sallam, unafahamu mtu arudi huko, alitoa hiba nafsi yake bi raqam 918, hadithi 918 nasema hadithi imekwisha hapo. Haya, anasema almaana alijmali qad taqaddama fi hadithi Sahal ibn Sa'd radhiallahu anhu fi qissati almar'ati, katika kisa cha mwanamke alati ambaye wahabat nafsaha, ametoa hiba nafsi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba nini, jawazu kauni sadaqi, kwamba inajuzu kuwa mahari laysa bimali, sio kitu kilichokuwa mali. Jamaa yule mwisho wake alimuoa, alikuwa Mtume kamkataa, sio yule anaambia nenda kaseme basi, nenda kaseme nyumbani kuna chochote. Akaenda akasema hakuna chochote. Akamwambia leo khatam min hadid, hata basi nini, hata pete basi ya chuma. Anasema leo hata khatama min hadid, hata pete ya chuma pia sina. Una chochote basi katika Qur'ani umehifadhi? Anasema naam, nayo. Na kama basi nimekuozesha kwa hicho ulichokuwa nacho katika Qur'ani, itakuwa ndo mahari yake, umfundishe. Na kamwozesha kwa Qur'ani, tumsomeshe mpaka sasa hivi naweza kutumika hivi, mpaka sasa hivi naweza kutumika hivi.
Sallallahu.
Na juzu ya amma mwenyewe ndio kusomesha juzu ya amma mimi. Nafahamu katoka usingizi bwana mkubwa, nasikiza uzuri sasa. Watoto bwana. Thumma awrada al-musannif, kisha kaileta mtunzi hadha alhadith, hadithi hii huna hapa, liyastadilla bihi, atolee dalili ala jawazi kauni, kwa kuwa kujuzu kuwa kwake, ai mahari, mahari yote, tamran au dakikan, tende au unga uliotajwa, au shairan au shairi au nahu dhalika, mfano hivi, mimma yuqaddamu biqadri min almal, kwa kile biqadri min almal, kile kinachotangulizwa kiasi cha ile mali nafaa mahari. Ukaja na chungu yako ya tende, mahari yangu mimi haya nakuletea wewe, kikakubali basi ndio itapita. Istahalla farjaha wasaha sadaqu wa nikahu, akifanya hivyo ndoa imesihi, itakuwa halali yake ile farji yake yule bwana. Fi kul hadith jawazu kauni almari fi ghairi darahim wa dananiri wa huwa qawlu jamhuri, najuzu mahari kuwa sio dirham wala si dinari, basi pia sio shilingi wala si dolari, sawa eh? Laysa liajli hadha alhadith alladhi tubayyin alladhi tabayyana annahu la hujjata fihi aslan. Anasema laysa liajli hadha alhadithi, haikuwa kwa ajili ya hadithi alladhi ambayo tabayyana annahu la hujjata fihi aslan, kwamba haina hoja ndani yake. Watu bwana. Haya, hadithi mkusha. Wallahu wa rasulu ana.
An Abdullah ibn Amir ibn Rabi'a an abihi radhiallahu anhu anna Nabiy sallam ajaza nikaha imra'atin ala na'alaini, akhrajahu Tirmidhi wa sahu wa khulifa fi dhalika. Tusimamie hapo, tupata kusoma kitabu cha pili eh? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tutakuja kuondokea.